Watu wengi wanaokutazama kupitia pale nyumbani wakiwa wanataka uwapangie kikosi chako cha Simba Sports Club ambacho wewe pengine labda unakiwaza au kwa namna ambavyo umefuatilia wachezaji wote.
Unajua Isa Dede, unajua mziki wa Simba sasa hivi bwana Isa Dede, unaweza ukawa unarusha jezi tu. Yeyote ataichukua anaanza.
Tupe first tu.
Sijui unanielewa?
First team.
Sijui unanielewa? Fullback mbili unamweka kama kawaida Kelvin Kijili. Unaweza kumuita Dani Alves, anakupa kila kitu cha mpira unachokihitaji wewe. Dani Alves, Kelvin Kijili. Anakupa kila kitu cha mpira unachokihitaji wewe, Isa Dede.
Mama yangu.
Sijui unanielewa? Fullback tatu. Bwana fullback tatu mwanangu atanisamee. Familia yangu. Zimbwe yangu. Lakini mimi siku hiyo nilimfanya hivi. Mba macho. Sina muonea aibu.
Kapteni.
Kapteni siku anatusubiri. Huo mziki huo unakugia bwana Isa Dede huo. Hiyo na Zamalek ujue hiyo. Hiyo na Zamalek hiyo finali hiyo shirikisho hiyo.
Nimechukia hiyo.
Hiyo tumechukia hiyo. Hiyo Arabuni tumetoa suluhu, alafu tupo Benjamin Mkapa hapo. King Faida anaturusha. Alafu Fadlu anakuambia ile kombe leo linabaki hapa ili tuondoe ngebe. Oya we. Isa Dede wewe.
Tatu anazima noma hapo.
Mtoto tu sokoni hiyo. Hiyo Benjamin Mkapa hakuna pa kutemea mate. Yaani ya siti moja tumekaa watu wanne. Tatu hakuna noma. Tatu hakuna noma Burkina Faso hiyo. Hiyo national team inazima kama kawaida. Haitokei sababu hiyo. Hiyo inaanza national team. Namba 4 Che Malone Fondoh, kuta wa iliko. Oya Isa Dede. Huyo juu anaenda chini anaenda. Kuna mtu mmoja tu ndio alikuwa anamfelisha. Isa Dede tulikuwa tuna maduka baba.
Mmepata sana shida.
Ndio maana alikuwa anasema mbona muongei? Kumbe watu wamekausha tu. Wamemchoma yule. Namba 5 usiulize Karabosha Mo, mtu kaenda juu Isa Dede. Mtu kaenda juu futi 6 afu mtu kanuna kweli.
Amechukia.
Mtu kachukia. Oya Benjamin Mkapa King Faida anaturusha. Wewe unatokaje wewe? Sasa uliza namba 6 hapo.
Namba 6 nani?
Acha sita. Mikel Obi Agostino Kojefa, huyo kabla hajaja Tanzania alimfuata Mikel Obi. Baba nende Ulaya au nende Tanzania? Akaambia kwanza nenda Simba kasafishe nyota. Agostino Kojefa huyo.
Anatoa tu maelekezo.
Anakamata dimba lake la chini. Namba 7. Ukienda Zambia anamuita mfalme King Joshua. Mfalme wa Zambia. King Joshua mfalme wa Zambia. Hiyo 7 hiyo. Sijui unaelewa, ukienda Zambia wewe nenda kaulize bwana nataka niende kwa mfalme. Unaambiwa mfalme wa kwanza King Joshua, nenda kwao. Unapelekwa.
Namba 8
Inapatikana Manchester United. Double dribble. Mwite double dribble. Sijui unaelewa, Deborah Fernandez pale anakamata namba 8. Mwanamume kanuna. Mimi napenda kumuita Michael Essien.
Anatoa maelekezo.
Yaani chini na Mikel Obi, juu na Michael Essien. Hatari hiyo, Chelsea ya moto hiyo. Onene. Namba 9 usiulize na Carlos Tevez. Carlos Tevez.
Mnyama.
Mtu mmoja kajititia hivi. Toka zake Uganda tu hapo.
Sio mbali.
Steven Mukwala, Carlos Tevez pale 9 pale. Huo mziki nakwambia na Zamalek huo. Sasa namba anaturusha sasa namba 10.
King Faida anawarusha juu.
Sasa namba 10. Ai. Ivory Coast mpaka leo analia. Mwite Cleberson, Jean Chazi. Cleberson. Kama angalie Cleberson 2002 afu mwangalie na yule, tofauti yao mabara tu Dede.
World Cup hiyo.
Tofauti yao mabara, yule Afrika yule Amerika basi, hawana tofauti nyingine yoyote. Hawana tofauti nyingine yoyote saa Dede. Sasa uliza sasa namba 11.
11 nipe hapo.
11 Rastaman. Rastaman.
Kibu.
Rasta. Oh, Kibu. Kibu anachezea wapi huo mziki huo? Kibu anachezea wapi huo mziki? Simba pale mwenye rasta ndefu sasa hivi nani? Nani? Awesu Awesu, fundi wa mpira. 11 hiyo. Na midfielders.
Tatu.
Cheza sasa. Cheza kati.
Na Obi, Essien.
Na Obi na Essien na mwenyewe pale Awesu Awesu. Huyu ukienda pale Temeke. Ukienda Temeke wanamuita King of Jangwa. Nenda pale Temeke kamuulizia Awesu Awesu. Ile kama hilo jina Temeke Temeke hawalijui Temeke pale. Nauli yako njoo uchukue hapa kuna teni.
King of
Nenda Temeke bwana, namuulizia King of Jangwa. Kama Anakwambia huyo sio Awesu Awesu, kuna teni lako hapa nauli ya kukusumbua.
Kwa mziki uliotaja huo, manake hapo Zamalek anaulizwa atatoa atoe.
Half time kashakula tatu. Half time kashakula tatu.
Amumwangalie usoni.
Afu ndo baadaye sasa unapunguza midfield, unatoa Awesu Awesu, unamwandika Ladack Chasambi, ugali moto mboga moto, watu wanaondoka tu dede. Unauliza tena? Watu wanakimbia tu dede. Ubaya ubwela. Sisi tumerudisha watu. Salu, nisikilize kitu kimoja. Sisi tunaandaa timu. Hatukatai kufungwa, hatukatai kusuluhu, hatukatai kushinda. Hatuhitaji kuoneshana vidole. Yaani tunapopata matokeo yoyote katika haya matatu, ila hatuhitaji kuoneshana vidole. Tunakubali tumefungwa, tunampa respect mpinzani wetu. Na tunajua wapi tumeteleza, ndio mchezo wa mpira. Hata kama ukishinda 20 lazima makosa utafanya. Sasa tuhitaji kumuonesha kidole, Agostino Kojefa kachukua pesa. Tunajua leo hakuamka vizuri. Ya Salu.
Na wanasema kocha amempenda sana Yusuf Kagoma, lakini kwenye
Bwana nisikilize kauli tena meza. Meza katika Awesu Awesu au Yusuf Kagoma.
mmoja lazima
Yaani huo ndo tunaenda kumuimba mmoja wapo.
kati yao wawili.
Katika hao wawili kuna mgeni mmoja pale anatoka pale. Simba ile ndio inarudi. Ugali moto mboga moto. Unatoa Emmanuel Okwi, sijui unaelewa, unatoa Okwi, unapunguza pale midfield pale Mzamiru Yassin. Umeona? Unaingia Niyonzima, unaingiza Rashidi Juma. Mechi na FC Vita hiyo wewe.
Niyonzima anauruka mpira.
Oa wewe. Ndio hii hapa sasa inarudi. Unatoa Awesu Awesu, unaingiza Ladack Chasambi. Sijui unaelewa? Ndio Simba hii.
Valentino yuko benchi hapo.
Hapo Valentino yupo benchi hapo.
Si tumefaulu kucheza mechi ya kimataifa. Tunashukuru katika wiki iliyopita tumecheza big match na tuwaondoe shaka hawa watu wote hawa wanaotutazama, na pia inaenda kuchezwa big match nyingine, yani hiyo inayofuata inakwenda kuchezwa big match nyingine, kwa sababu hatuchezi na timu nyepesi brother.
Yani ya Jumapili
Mtu ana medani 10 katika shingo yake. Yaani sisi tuna mchezaji tunakwenda kumzuia asiifunge Simba, amevaa medani 10 za kimataifa. Ahli Tripoli, sio watu hawana rekodi, amecheza fainali ya klabu bingwa ambayo Simba na Yanga tunatakiwa tukacheze nusu leo. Ila Simba tulicheza 74 nusu. Hii usisahau. Tunatakiwa tukacheze nusu ya pili kwa sababu juzi nilimalizia hata haki ya kuchukua kikombe cha klabu bingwa Tanzania amepewa Simba. Hii ligi kuu imeanza 65, Sunderland amebeba mara mbili. Ili uanzishe kombe lisiwe najis, kwanza abebe Simba kisha wabebe watu wengine. Ndio tuna haki ya kuwa
Sasa klabu bingwa ishabebwa na watu wengine.
yaani Tanzania
Ndoto unazoziota ndizo anazoziota mwenzako.
sio shida, haki nimezungumza. Ndoto wote tunaota, kuna watu wana haki ya kupata. Wewe hutaki kuwa kama Mo? Haki amepewa Mo. Sasa wewe pambana umkaribie Mo, lakini kwanza haki ipite kwa Mo iende kwa mtu mwingine. Nimesema hivi, ili uanzishe kombe lisiwe najis, kwanza lichukuliwe na Simba.
Kwenye hiyo mechi kubwa turudi kwenye dakika 90 za kiwanjani ambapo ndo zinakwenda kuamua nani apite. Kwa namna ambavyo umeangalia mchezo uliopita, matarajio yako yako wapi? Nini mwalimu Fadlu Davids anatakiwa kutembea nacho katika siku hizi za maandalizi kuelekea game husika, na siku ya game husika ni approach ipi itakuwa ni bora zaidi kwa wapinzani kwa namna ambavyo mmetazama ubora wao kwa 90 za kwao nyumbani?
Kwanza mechi iliyopita tuliangalia mechi ambayo upande mmoja ulikuwa ukishambulia na upande mmoja ulikuwa unazuia mashambulizi. Basi ni mechi ambayo kimbinu mwalimu Fadlu wakati anaulizwa juu ya mechi ya kwanza, kuna maneno ya kitaalamu sana alijibu, nilimuelewa. Alisema amewaangalia wapinzani wake akawagundua maeneo mawili ni hatari sana. Huwa wanatumia winga kwanza kukufungua, ikishindikana huwa wanao midfield wenye uwezo wa kupiga tachi za mwisho. Lakini mwisho alimaliza akasema kikubwa chengine alichogundua kutoka kwa wapinzani wake, wapinzani wake ni dhaifu. Katika sekta gani? Ukiwasifu watu ukasema ni wazuri, alafu ukasema ni dhaifu, inatakiwa taaluma. Sasa hapa haihitajiki maarifa ya kawaida. Yaani umenisifu mimi ni mzuri, lakini mwisho ukanisifu ni dhaifu. Mimi nasema ni dhaifu kweli, kwa sababu kama walipewa nafasi ya kushambulia dakika 90 wakashindwa kupeleka mipira ya hatari ambayo ingetupa hofu wana Simba, manake ndio udhaifu wa Fadlu aliouona kwamba wanaweza kufika katika penalty area yetu, lakini taktikali kufasiri mpira kwenda katika wavu, jambo hili linakuwa gumu. Ndio udhaifu ambao aliugundua mwalimu.
Kwa hiyo kwa kupitia udhaifu huu ambao mwalimu ameugundua, nadhani ndio anakuja kuutumia. Bahati mbaya au nzuri, mashambulio ambayo Simba walikuwa wanawafuata wale mabwana, haya machache waliofanya, kama Simba wangekuwa na zaidi ya mtu mmoja upande wa penalty area yao, sisi tulikuwa tunakwenda kupata goli, kwa sababu nimejaribu kuwaona ni watu ambao hawana ukuta imara kama wanaulizwa maswali.
Kwamba mwalimu angechezesha double striker ingekuwa ina faida zaidi.
Hapana, angefungua timu. Yaani striker awe mmoja. Approach ya kule alifunga timu. Hakufungua timu na alitumia mipira ya kustukiza. Bahati mbaya zaidi, Simba si wazuri katika wing. Si wazuri. Itokee tu wapige cross kwa sababu imetokea. Simba ni wazuri katika midfield. Maana yake kama ingekuwa ni mechi ya kimkakati kama ijayo ambayo hatutokaa nyuma tena, nilikuwa na hakika ya kupata goli, lakini approach ya mechi ilituruhusu kwa sababu tulikosa shabiki wa 12. Yaani watu wangezomewa zaidi. Kuna muda unapokuwa unashambuliwa na adui ambaye anaweza kukimbia, anashuti na vitu vingine, mkawa mnafanana wingi wa watu, kelele zinakutoeni njiani. Yaani mkipigiwa kelele, faida yake iko hapa, wawili mnaona kuwa ni wanne. Na tukaona turudishe basi nyuma, tunakuja kufunguka. Tumesema hivi, na wao ni wadhaifu katika kuzuia, tumewaona hayo. Muda waliokuwa wanajaribu kuulizwa na mtu mmoja pia iliwapa tabu, na ndio maana baadhi ya watu waliamini mwalimu baada ya kumtoa yule kijana Mkameruni mnamuita Ateba, atamuingiza Mukwala, kwa maana kuwe na mtindo ule ule, kwa sababu wale mabwana kuonyesha hawana ukuta imara wakati Ateba yupo, waliacha watu watatu kumlinda Ateba. Vipi tutakapokuwa na sisi tunawafungua? Hiyo ndio hoja yangu. Approach ya mechi ijayo sisi tunakwenda kufungua.
Game ya kupishana uwanja wa Mkapa, umezungumza maeneo ambayo wako vizuri ni eneo la katikati pamoja na pembeni, kwamba wanahitaji kufungua timu lao, kama ikishindikana basi watatumia eneo la katikati. Kwa Simba Sports, eneo lako la ushambuliaji uliomzungumzia Leonel Ateba bado halijawa na hatari zaidi kwa mpinzani wako. Unadhani eneo la katikati itakuwa ni eneo pekee ambalo litamtosheleza Fadlu Davids kumpa matokeo atakayoipa Simba na wanasimba furaha?
Kwanza ni kuondoe shaka kitu kimoja. Nikisema eneo midfield ya Simba, tamzungumzia Deborah Fernandez ambaye anacheza kama 6 na 8, mimi namuona anazunguka ni kama ana rotate brother. Umeona? Labda atakuja na Okejepha kama anaamua kushambulia, ataki Okejepha, atakuja na Mzamiru Yassin kwa maana ya kuzuia kwa wakati, anaweza akaja na ngoma vyovyote atakavyokuwa anakuja. Mimi hoja yangu kwa sasa iko hapa. Yaani wale walituuliza tu si maswali tukiwa tuko kwao, maana yake tulikaa nyuma ya mpira. Muda wa kuwauliza maswali.
Ndio huo hapa
Yaani tunapishana sasa na wewe jibu ulichokuwa unatuuliza.
nyumbani kwako.
Kwa sababu Simba hii wanakiri hata hao wachambuzi, hao wa mchongo na wachambuzi wanakiri kuwa Simba hii imeimarika upande wa kiungo mkabaji mpaka beki, ina ukuta imara. Maana yake sasa mechi iliyopita tuliwarudisha hawa viungo wa kushambulia, njooni msaidie kukaba, kwa sababu approach yetu itakuwa hivyo. Maana yake walikuwa wengi katika goli letu kwa muda wote. Tunapishana sasa na wewe uache watu wakati unakuja kutushambulia, na sisi tumeonyesha tuna ukuta imara, hatutokufungua. Sisi bahati mbaya katika uwanja wa Lupaso miaka 10 iliyopita sisi tumevunja rekodi ya kuwa mtu anayetia kichapo kikubwa kuliko watu wengine ni Simba Sports Club. Ukilinganisha na timu nyingine, utanikumbusha watu wanachukua mpaka 7. Hatua ya makundi tumevuka miaka 10 na si ndio tumemtoa kwenye adhabu Yanga. Yanga alipita kwenye adhabu ya kupigwa goli 6, alikaa miaka 10 sijui na 8 sijui 20. Sisi tulipomkanda mtu 7 ndio tukavunja rekodi ya kufungwa goli nyingi hatua ya makundi. Umenielewa hapo? Kutokea kwa Lupaso ndio adhabu tunataka kupeleka tena. Ni kawaida yetu kumuondolea kifungo mdogo wetu Yanga, ni kawaida yetu.
Bana, sawa. Kwa hiyo uhakika wa kwenda hatua ya makundi upo safe.
Mimi kwangu ni 90%. Kwangu ni 90%. Ngoja nikusaidie mpira wa Kiafrika. Na usione haya, yani kusema na kuweka ili, usione haya. Mpira wa Kiafrika hauchezwi zaidi katika quality ya uwanja, sio sana. Tutumie mfano hapa. Saizi tumwambie Sevilla njoo Tanzania ucheze mechi. Alafu tunamchukua Sevilla anaanza taifa na Yanga. Anacheza taifa na Simba. Tunamuhamisha tena Sevilla anaenda uwanja wa labda tufanye Arusha Amri Abedi. Anacheza na Yanga na Simba. Nisikilize alafu utatoa majibu mwisho. Tunamchukua Sevilla tunampeleka Spain. Anacheza na Simba na Yanga. Hebu vuta picha ya kimpira, usipige ramli. Hivi utatoka salama humo kwa sababu Kiwanja chako kitakuwa kibovu. Maanake quality ya Sevilla atakuhukumu mote humo. Wewe kama shabiki yote atakuhukumu. Hatakuacha salama. Kwa maana atakufunga kulingana na quality. Kwa nini timu za Afrika ikija kwako nyonge ikienda kwake kubwa? Hii kwako kubwa hii ndio chukua vizuri, tuna airport unapita. Umeelewa? Tuna loji unakaa. Hawa Waarabu waoga wanaogopa nyoka, si walituashia majenereta. Ndio maana nilikwambia kulikuwa na hila nyingi. Waarabu wana fedha, ililetwa jenereta inaunguruma, hata ungefungua sabufa kiwango gani, yani haishindi jenereta. Wakasahau wachezaji wa Simba wote wala miogo, wachezaji wa Simba wote wala ugali. Nazungumzia uimara. Hata wachezaji wa Simba wote si wa Afrika, wa Afrika si unawajua. Wewe washa moto unawaka pale akiwa na usingizi analala. Yaani yale majenereta yalikuwa kama tarabu. Yaliwakera mara ya kwanza, mara ya pili ukawa mziki.
Sasa Sevilla wakija hapa ndugu yangu, wao hawatapita airport.
Yaani nazungumza quality kubwa. Yaani unajua mpira unatafsiriwa na quality kubwa sana. Quality ikiwa kubwa hata Mwenyezi Mungu akusaidii. Haki ya Mungu huwezi kuogelea acid ukapona. Mungu akikuacha hata rais atakuogopa. Kwa Sevilla hata ukiwa roga, sio yani elewa hilo ninalokuambia shehe. Kwa hiyo namaanisha mipira ya Kiafrika karibu itaendelea kufatana karibu. Na kwa nini natoa uhakika kwa Simba? Mimi najaribu kusikiliza na mimi wachambuzi wanasema nini. Yuko mtu mmoja ameshindwa kuvumilia, anasema watoto wa Simba wamechachuka.